Kiongozi wa Azimio Raila Odinga sasa anawataka makamishna wanne wa IEBC kurejeshwa kazini, akitaja hatua ya kuwatimua kama iliyochochewa na chuki za kisiasa. Raila amesema wanne hao Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyangaya na Francis Wandera walitekeleza majukumu yao kikatiba na hawafai kuadhibiwa.
Katika uwanja wa Kamukunji, kaunti ya Nairobi, Odinga na vinara wengine wa Azimio walifika kushauriana na wafuasi wao kuhusu masuala yanayokumba taifa. Mmoja baada ya mwingine, wananchi walielezea ghadhabu yao.
Tunahangaika, tunahangaika, tunaomba msaada, tunaomba msaada baba. Hii wakati tuliambiwa bottom up, na bottom up ndio hii sasa ambaye tumeletewa Hustler Fund. Hustler Fund unapewa shilingi 500 na shilingi 500 hakuna.
Viongozi wa Azimio wakitumia mkutano wa Kamukunji kumkosoa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, wakitaja uongozi wao kuwa unaoelekeza taifa pabaya.
Gharama maisha imepanda, si imepanda kabisa, si maisha imepanda sana. Chakula iko kali, bei ya nauli ya kusafiri iko kali, kodi ya nyumba ni hiyo hiyo, mafuta hiyo hiyo.
Kumbukeni tulikuwa tumepanga kuanzia Januari, wazazi hawatakuwa na mzigo wa karo. Sasa hawana chakula, hawana school fees, mnataka wafanye nini?
Wakati ukifika tuhitaji maandamano. William Ruto hatutakuuliza ruhusa, tutaenda maandamano.
Viongozi wa Azimio aidha wamekosoa hazina ya mkopo ya Hustler Fund wakidai kuwa ni kuhadaa Wakenya na kuwa ina riba ya juu.
Ingawaje vijana mnasema hamna lipa, lakini I'll tell you why hamtalipa. Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework, haijapelekwa kwa bunge.
Alafu sasa anasema analeta Hustler Fund. Hustler Fund. Hiyo Hustler Fund ati unapewa shilingi 500. 500 inaweza kuanzisha biashara aina gani? 500 itaanzisha biashara aina gani?
Hiyo pesa tutaichukua ikiwa mkopo, lakini tutaigeuza ikuwe grant. Namna hiyo, si ndio? Ndio maana wanasema hawa mahasla hii pesa hawalipi.
Baada ya siku 100 tumeona mavilabu vimefungwa, si ni ukweli? Mawaiter hawana kazi, mawaitress hawana kazi, mabouncer hawana kazi.
Odinga aidha ameshinikiza makamishna wanne wa IEBC warejeshwe ofisini na Rais William Ruto kuzuiwa kubuni kamati ya kuwateua makamishna wapya.
Hawa makommissioners wanne tunataka mpaka warudishwe pale wako. Warudishwe pale. Alafu Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume nyingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama karagosi yake.
Hii serikali ya kimabavu haifuati sheria yoyote.
Odinga sasa ametangaza kufanya maadhimisho sambamba ya Jamhuri Day Jumatatu ijayo katika ukumbi wa Jacaranda, eneo bunge la Embakasi Mashariki. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.
Rais Dr. William Ruto amesema kuwa serikali